Siku ya leo nitakuwa na ongelelea mambo mawili ya msingi. I'm going to talk about two powerful things. Two powerful things katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la kwanza nitakuwa naongelelea kitu kinachoitwa speed. Speed. Na kitu cha pili nitakuwa naongelelea kitu ambacho kinaitwa direction. So I'll be talking about speed and direction. I'll be talking about speed and direction. Speed from God and the direction of God. But you must know that the devil is an imitator. The devil is the imitator of God. He always tries to imitate anything that God does. So also the devil can give his people speed and he can direct his people. Hallelujah. Kwa hiyo shetani anaweza akadirect watu wake na anaweza pia akawapatia speed. Speed ni mwendo kasi, direction ni mwelekeo. So kama Mungu anaweza akatupea mwelekeo na mwendo kasi, pia shetani anaweza akaigiza vile ambavyo Mungu anafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Lakini katika hivi viwili huwa kimoja kiko mbele, kingine kiko nyuma. Haviwezi vikakuja vyote kwa pamoja ikiwa ni Mungu ndiye anayekuongoza. So when it comes to speed and direction, these two things, they follow a certain protocol. They follow a certain order. If truly it is the Lord God who is guiding you. But when it comes to the devil, he will give you both so that he ruins you. Kwa hiyo inapokuwa ni kwa shetani, huwa anakupatia vyote ili akuharibu. Shetani atakupa mwendo kasi, na pia shetani atakupatia mwelekeo ili akupoteze. Lakini kwa kuwa Mungu ni baba mwema, Mungu anatupatia speed and direction, lakini katika utaratibu wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. That is why Jesus, being our Savior and our Lord, destined for the crucifixion so that he gives the mankind salvation, he had to begin as an embryo, then as a child, then as a youth, then as an adult. Hallelujah. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatembea na Yesu katika mwelekeo fulani, na ilipofika muda unaofaa tunapata kuona kwamba Yesu alikamilisha wajibu wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. So God will first of all direct your steps. He will first of all direct your desires. God will direct your plans. He will direct your agenda, your mission. Bwana Yesu apewe sifa. And then eventually he will give you the speed. What did he do to Saul? We see that God directed Saul because Saul, when he was being used by the devil, he wanted to go to Damascus to cause havoc to the body of Christ that was there. But he encountered Jesus and Jesus redirected him. My God, hallelujah. Kwa tunapata kuona kwamba Sauli Alikuwa anaenda Damasko kwa ajili ya kufanya uharibifu kule, na tutapata kuona kwamba alipokuwa njiani alikutana na Yesu. Yesu akabadilisha mwelekeo wake, maana kule Damasko Paulo alikuwa anaenda kufanya uangamizaji. Huo wakati alikuwa bado anaitwa Sauli. Huo wakati akiitwa Sauli alikuwa akilitesa kanisa la Mungu. So alipokuwa yuko njiani kuelekea Damasko, tunaona kwamba alipatana na Yesu Kristo. Mwangaza ulimpiga wa macho kutoka mbinguni na sauti ikamuuliza, mbona Sauli waniudhi kwa kulitesa kanisa langu? Na tunapata kuona aliambiwa ambacho angepaswa kufanya. So he was now directed. And then later on, speed from God was granted unto him and his life was transformed. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana likapewe sifa. So God will first of all give you direction, and then he will now later on give you the speed. Watch this. Jesus finds Peter holding a fishing net. And then he tells Peter, follow me. I will make you fisher of men. He did not tell Peter to stop fishing. No. He did not destroy the ability of Peter, the fishing ability. No. But rather, Jesus told Peter that follow me and I will make you fisher of men. He just amplified the ability. He modified the ability. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anapokuja maishani mwako kwa ajili ya kukupea mwelekeo, ule ule uwezo aliyokuwekea ndani ya maisha yako tangia mwanzo ndio huo huo huwa anaumodify, na ule uwezo unaanza kutumika kwa ajili ya kumpa utukufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakumuondolea uwezo Peter wa uvuvi. No. Kitu alichofanya tunapata kuona alimodify ile ability ya Peter, ikawa sasa anavua nafsi za watu kwa ufalme wa Mungu. Anavua nafsi za watu kwa bahari la dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Jesus is on the mountain in the wilderness, fasting for 40 days and nights. And then the devil appears to Jesus. And then he tells Jesus, transform this stone to be bread. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. What the devil was trying to do, he was trying to redirect Jesus to move in his own direction. It did not stop there. Again, he tells Jesus, bow down to me and I will give you all these riches of the world. He was trying to manipulate Jesus so that Jesus will stop following his purpose and abandon his mission and to bow down to the devil. Hallelujah. Praise Jesus. Hallelujah. But God is faithful because he gave Jesus victory. Can somebody speak a word of the prophetic upon their life? Can you say that the devil will never redirect me out of the purpose of God, out of the will of God? Those that are following, the Lord bless you. Also speak upon your life. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anamfuata Yesu akitaka kugeuza wazo la Yesu. Lengo la shetani kubwa lilikuwa ni kuubadilisha ule mwelekeo wa Yesu, ili sasa aanze kumwelekea yeye badala ya kuelekea mapenzi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So, mwelekeo wa shetani huwa ni kwa ajili ya uharibifu. Lakini mwelekeo wa shetani huwa haukuji kwa njia ya uharibifu, unakuja kwa njia nzuri. Halo. Bwana Yesu asifiwe. I don't know if somebody can hear me. Shetani anamwambia Yesu, geuza jiwe hili liwe mkate. Ni mwelekeo ambao ulikuwa unabeba sauti, ni kama ambaye anajali, lakini hapo mbeleni ni ajali kubwa ingetarajiwa. Anaenda kwa shamba la Eden, anamwambia mwanamke, hili tunda ukilila macho yako yatafunguka, utaweza kujua mema na mabaya. Ukilikula utafanana na yeye. Haleluya. Ule mwelekeo ulikuwa unaonesha ni kama ambaye ni maendeleo, lakini ulikuwa ni mwelekeo wa maondoleo ya baraka za Bwana, maondoleo ya kibali cha Bwana, maondoleo ya uwepo wa Bwana, maondoleo pia ya uzima wa milele, na ikawa ni ajali. Ndio maana Yesu sasa anakuja kuleta mwelekeo ambao ungefaa kuwepo. Kwa hivyo kazi ambayo Yesu alikuja kuifanya ni kazi ambayo iliharibiwa pale kwa bustani la Eden. Haleluya. Mungu hakuwa ameumba mwanadamu afe. No. Shetani alipoleta mwelekeo wake ndipo mwanadamu alianza kufa. Haleluya. Kwa hivyo mwelekeo wa shetani huwa unatupeleka kwa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Mwelekeo wa shetani huwa unatupeleka kwa mauti. Lakini mwelekeo wa Mungu huwa unatupeleka kwa uzima wa milele. Huwa unatupeleka katika baraka zisizo na majuto. Japo mwelekeo wa Mungu unaweza ukawa ni mchungu hapo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. When the Lord is directing you, it might be very painful in the beginning. When the Lord is directing you, it can be very tough in the beginning. Hallelujah. As usual, if it is God who is involved, in the beginning, you will start from nothing. In most cases, you will start from a nobody. If it is truly God who is involved. The Lord has to take away your confidence so that he becomes your confidence. The Lord has to take away anything that you are relying unto so that you begin to rely unto him only. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yusufu alipendwa na baba yake kuliko ndugu zake. Joseph was loved more than his brothers. And his father blessed him with a beautiful robe of different colors. Babaye akambariki na vazi lipendezalo lenye rangi tofauti. Lakini ndugu zake hawakupenda. Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu Yusufu aondolewe utukufu ili akiinuliwa kesho asiwe na moyo wa kiburi. Haleluya. Na kwa kweli Yusufu alipokuwa akidirektiwa na Mungu alipitia mambo mengi ya kukatisha tamaa. Sio umateka, sio utumwa, sio Kusingiziwa, sio kuwa mfungwa. Ilikuwa ni Mungu anaye direct hatua zake. Hallelujah. So when the Lord is directing your path, it can be tough, it can be painful, it can be shameful, but the Lord will always be faithful unto you. Mtu wa Mungu aseme amina. Hallelujah. When the Lord is directing your path, it can be stressful, it can be painful, it can be stressful, shameful, but I'm here to tell you that eventually the faithfulness of God will be witnessed upon your life. Shout hallelujah for Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndio maana nikasema wakati ambapo Mungu anazitawala hatua zako, huenda ukawa kichekesho, huenda ukatembea katika majuto, huenda ukatembea katika giza la sintofahamu, lakini niko hapa kukuambia ya kwamba anapoziongoza hatua zako na akufikishe pale alitaka ufike, kukubariki ni sekunde moja, kukuponya ni sekunde moja. Maandiko yananiambia mwanamke mmoja aliyetokwa na damu kwa miaka 12 anafika mahali anakutana na Yesu, analigusa vazi la Yesu, anapata kupona kwa siku moja. Kuteseka ni miaka 12, lakini uponyaji ni siku moja. Yusufu alifungwa gerezani zaidi ya miaka 13, lakini kuinuliwa, kuheshimishwa ilikuwa ni kwa siku moja. Sijui ni nani ambaye ninaongea naye. Kuna mtu huenda ikawa anapitia mapito, akawa anahisi labda Mungu amemwacha. Hapana, Mungu hajakuacha na Mungu hawezi kukuacha. Katika mapito yako jifundishe kumwambia Mungu, jitukuze katika mapito yangu. Baba, jitukuze katika aibu yangu. Baba, jitukuze katika ugonjwa wangu. Baba, jitukuze katika kilio changu. Baba, jitukuze katika masumbuko yangu. Hakika Baba, nina imani na wewe, hata kama sielewi mambo ni namna gani, lakini nina imani na wewe unayebadilisha mambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. So in the direction of God, things can take time. In the direction of God, things can take time. But when it comes to the speed of God, honor is instantly, healing instantly, blessings instantly, breakthrough instantly. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Basi napenda tuweze kusoma kitabu cha Luka 16 pale. The book of Luke, chapter number 16, verse 27 to 30 or 31. Oh, let me read it from verse 22 to 31 so that we will get the full picture. Hallelujah. The time came when the beggar died. The angels carried him to Abraham's side. The rich man also died and was buried. In the place of the dead, the rich man was suffering terribly. He looked up and saw Abraham far away. Lazarus was by his side.
So the rich man called out, "Father Abraham, have pity on me. Send Lazarus to dip the tip of his finger in water, then he can cool my tongue with it. I am in terrible pain in this fire." But Abraham replied, "Son, remember what happened in your lifetime. You received your good things. Lazarus received bad things. Now he is comforted here, and you are in terrible pain. Besides, a wide space has been placed between us and you. So those who want to go from here to you can't go, and no one can cross over there to us." The rich man answered, "Then I beg you, Father Abraham, send Lazarus to my family. I have five brothers. Let Lazarus warn them. Then they will not come to this place of terrible suffering." Abraham replied, "They have the teachings of Moses and the prophets. Let your brothers listen to them." "No, Father Abraham," he said, "but if someone from the dead goes to them, they will turn away from their sins." Abraham said to him, "They do not listen to Moses and the prophets, so they will not be convinced even if someone rises from the dead." Hallelujah. Haya maandiko yanatuelezea kuhusu mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri, na huyu tajiri alikuwa akiishi maisha mazuri, maana Ibilisi alikuwa amempa vitu vizuri. Nimekuambia shetani akitaka upotee anakupatia mwelekeo wa haraka na muda mfupi wa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baraka za Mungu huwa hazina majuto, lakini ndo akupee hizo baraka, huenda ukajuta, maana zitachukua muda kutimia. Baraka za Mungu zitachukua muda kuonekana. Mbegu ya Mungu inaweza ikachukua muda kumea. Mbegu ya Mungu inaweza ikapitia mawimbi makali. Mbegu ya Mungu inaweza ikapitia pingamizi kali. Mbegu ya Mungu huenda badala ya kuanguka kwa ardhi ikaanguka kwa moto, labda ikatoka kwa moto ikaanguka kwa mawimbi makali, au pengine ikaanguka mahali ambapo ni ngumu kumea. Lakini I'm here to tell you ya kwamba mbegu ya Mungu lazima ichipuke, na ni lazima izae mche, na ni lazima izae matunda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amen. So tunapata kuona yule tajiri alipokuwa akila, alikuwa akitema vyakula vya mdomoni vinaanguka chini ya meza. Lazaro alikuwa chini ya meza, alikuwa akikula yale makombo. Haleluya! Walipokufa tunaona kwamba malaika wa Mungu walikuja wakachukua Lazaro. Hawakusema, Biblia haijasema kwamba yule aliyekufa katika dhambi na kiburi alienda akachukuliwa na malaika wa Mungu. Hapana, Biblia inasema alipokufa alizikwa, lakini Lazaro malaika wa Mungu alikuja wakamchukua. Haleluya! Hii inatuonesha nini? Inatuonesha ya kwamba baraka za shetani zinaweza zikanifanya nijione sitaharibika, zinaweza zikanifanya nione sitakuwa na mwisho, lakini mwisho unakuja ghafla. Haleluya! Mwisho unanipata hata kabla sijajipanga. Jina la Bwana lipewe sifa.
Lakini tunapata kuona yule ambaye alikuwa ni Lazaro alipitia mambo mengi. Alipokuwa anadirektiwa na Mungu, alipitia mapito mengi, but at the end of the day Mungu alijitukuza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba the rich guy baada ya kufa ndipo alifunguka macho, akawa anatamani ndugu zake wahubiriwe Injili ili wafanye maamuzi yaliyo bora, wasibebwe na spidi ya shetani ya kuwapoteza, wasipelekwe na direction ya shetani ya kuwapotosha. Lakini akaambiwa haitawezekana, maana hata Lazaro akafufuka aende apeleke habari kwa walio hai, itakuwa ngumu kumsikia, maana pana Musa kule na manabii wengine ambayo inakuwa ni ngumu kusikika. Haleluya! Sauti ya manabii imekuwa ikijaribu kupingwa sana almost everywhere. Sauti ya manabii imekuwa ikijaribu kunyamazishwa sana. Hata ukiangalia kwa Biblia unapata kuona Elijah alikuwa akikabiliana na manabii ambao ni zaidi ya 800. Musa, kuna watu waliinuka, kuna mtu alikuwa anaitwa Kora. Kora aliinuka pamoja na watu 250 wakajaribu kumnyamazisha Musa. Musa alipoomba ardhi ilifunguka, wakarambwa. Haleluya! So sauti ya manabii imekuwa ikidharaulika kwa miaka mingi, lakini yule anayesikia nabii wa Mungu huwa anapata ushindi, huwa anapata kibali. Ndio maana Biblia inaniambia Mungu akamwokoa Israeli na kwa mkono wa nabii akamtoa Misri, kwa mkono wa nabii akamtunza Israeli katika jangwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo tunapata kuona jambo lipi hapa? Tunapata kuona kwamba spidi ya Mungu huwa inakamilisha jambo kwa muda unaofaa, lakini spidi ya shetani huwa inakuharakisha kwa ajili ya uharibifu. Direction ya Mungu huwa inahakikisha unafika mahali palipo sawa ukiwa umezungukwa na watu walio sawa, lakini direction ya Ibilisi ni kuhakikisha inakupatanisha na watu ambao sio sawa kwa ajili ya hatima yako ili ukapotee. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na jambo lingine, watu wengi wamekuwa wakimwambia Mungu, Baba fungua milango, Baba fungua milango, Baba nipe kibali. Ni ngumu Mungu kukupa kibali ikiwa kabla hajakupea mwelekeo. It is very difficult for God to give you blessings without directing you first. Hallelujah. That is why he directed Abraham out of his father's house for Abraham to encounter his blessings. Amen. Ilikuwa ni ngumu kwa Mungu kumpa Abrahamu baraka pasipo na kumdirect kutoka kwa nyumba ya babake. Leo nyumba ya baba zetu sisi akina Abrahamu naweza ikawa ni mambo mengi, mengine labda tunayajua, mengine hatuyajui, lakini huenda ikawa hayo ndiyo yanayotuzuia tusipate baraka za Mungu. Huenda ikawa hayo ndiyo yanayotufunga tusiweze kuuona utukufu wa Mungu. Lakini pindi tu tutakapoamua kuisikia sauti ya Yesu, kuongozwa na Roho wake Mtakatifu, kumtafuta Yesu, huenda hapo ndipo tukaanza kuona wema wa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu ilikuwa ni ngumu kuona utukufu wa Mungu alipokuwa katika nyumba ya babake. Alipotolewa kwa nyumba ya babake, tunapata kuona kwamba alienda akainuliwa, hata babake akaja akashuhudia. That is the direction of God. So Mungu ni ngumu kabisa kukumiminia baraka bila kukuongoza. Ni lazima akuongoze ili uzifikie baraka. Baraka za Mungu zinahitaji mtu aliyechukua hatua ya imani. Haleluya. Ndio maana yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12 ilimbidi atoke kwa nyumba yake, ilimbidi achukue hatua ya yeye kutembea mpaka afike pahali Yesu alipo na kuliguza vazi la Yesu, ndipo akapata uponyaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata wewe ambaye unanisikia, Mungu anataka kukubariki. Mungu anataka kukuinua. Mungu anataka kukutetea. Lakini sio katika version hiyo ulionayo. Lazima uchukue hatua ili sasa akupe mwelekeo, na utakapofika pale alipokualika, haleluya, amimine sasa baraka katika spidi ya ajabu. My God, haleluya. Sijui kama unajua Wanaisraeli iliwachukua miaka 40 kuingia katika nchi ya ahadi, na ilikuwa ni kwa sababu ya kuruhusu shetani awape mwelekeo. Maana walifika wakati ambapo Musa alikuwa mlimani akipatiwa amri 10 na Mungu, wakataka kumuua Aroni. Aroni alikuwa ni kama kuhani kwa Musa. Mungu alimfanya Musa kuwa nabii, kuwa Mungu kwa Aroni, na akamwambia, nimekupa Aroni kuwa nabii kwako, na wewe Musa nimekufanya kuwa Mungu kwa Aroni. So wakati ambapo Musa alikuwa katika mlima akipewa amri 10 na Mungu, Wanaisraeli walikata tamaa, wakataka kumuua Aroni, wakamlazimisha Aroni awatengenezee ndama wa dhahabu ili wamwabudu na kumsujudia. Bila shaka waliruhusu shetani awape mwelekeo. Let me tell you one thing. Ni kweli walimwabudu, lakini mwisho wake Mungu alihakikisha amewazungusha zungusha pale pale, akiwa anawauaua wote. Walikufa, iko kizazi kikaondoka chote, ikawa sasa ni kizazi cha Yoshua na Kalebu ambacho kiliweza kuingia katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unamkosea Mungu kwa kutoruhusu akuongoze, huenda ukawa unachelewesha baraka zako, huenda ikawa unachelewesha ile utukufu ambayo Mungu amekuandalia, huenda ikawa wewe mwenyewe ndio unajichelewesha. Kwa hivyo fanya uamuzi ulio bora kwa kuruhusu Yesu akuongoze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. My God, sateka papale kasuda baradia. My Father, thank you Jesus. Haleluya. Shetani huenda akakwambia unapoteza muda kwa Mungu. Shetani huenda akakwambia unajidanganya kwa Mungu. Shetani huenda akakwambia mchungaji, ndo ili kanisa lijaze watu, twende mahali ukapewe pete, twende mahali ukachanjwe. Bila shaka huyo ni shetani, huwa anakuja kuleta mielekeo yake ili akupotoshe. Lakini wewe na mimi, mwana wa Mungu, sema ya kwamba tutasimama imara. Kuwe jua, kuwe mvua, Tutasimama imara, kuwe mawimbi, kuwe moto, kuwe gharika, tutasimama imara. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya! Kusimama imara katika Bwana inapendeza. Kusimama imara katika Mungu wa majeshi kunapendeza. Sijawahi kuona yoyote aliyemwamini Mungu na Mungu akamtupa. Nimekuambia wakati ambapo Mungu anakuongoza, huenda ukahuzunika mara kadhaa, huenda ukakata tamaa mara kadhaa, huenda ukavunjika moyo, lakini hakika anapokufikisha pale alipotaka ufike, na kwambia utafurahi wewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wanafunzi wa Yesu walidharaulika sana, walifungwa magerezani, wakapigwa mijeledi, kukatazwa wasimuhubiri Yesu, lakini mwisho wa siku Yesu aliwaheshimisha. Haleluya! Yesu aliwaheshimisha wanafunzi wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya! Wakati ambapo Mungu anakudirecta, huenda pakawa na miba katika barabara hiyo, huenda pakawa na mitego katika barabara hiyo, huenda pakawa na kejeli katika barabara hiyo, lakini Mungu anakuambia be still my child, be strong my child, and know that I am God. Know that I am the Lord who took Israel out of Egypt. Know that I am the Lord who fed them. Know that I am the Lord who directed them. Know that I am the Lord who blessed them. Know that I am the Lord who resurrects people. I will be with you. I will give you whatever you want, so long as you obey. Sema obey. Obey the voice of God. Hallelujah. Tunapoitii sauti ya Mungu tunauona utukufu wake. Tunapoitii sauti ya Mungu tunaona kibali chake. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo itapendeza ikiwa kama uko katika profession yoyote ile, but your mind is renewed in Christ. You can be a politician who has been renewed the mind by Christ. You can be a teacher, a lecturer, a doctor whose mind has been renewed by Christ. You can be a police officer, you can be a soldier man, a soldier woman whose mind has been renewed by Christ. You can be a chef, hallelujah, whose mind has been renewed in Christ, by Christ. Hallelujah. Tunapata kuona Yesu alipokuwa amesulubiwa, kando yake palikuwa na wezi wawili, na mwizi mmoja akaamua kubadilisha mawazo yake apokee direction ya Mungu. Direction ya shetani huwa ni kufanya moyo kuwa mgumu, lakini direction ya Mungu huwa ni kuvunja moyo mbele ya Yesu akupee mwanzo mpya. Kwa hiyo mwizi mmoja alivunjika na akamwambia Yesu, nihurumie mwana wa Mungu. Na tunapata kuona ya kwamba Yesu hakumwambia kwamba nimekuondolea uwizi. No.
Nikufunulie, usiogope. Yesu hakumwambia kwamba kuanzia leo hautaiba tena, no, bali Yesu alimwambia kwamba kuanzia leo nitakaa na wewe katika paradiso ya Baba yangu. Haleluya! Tunapata kuona ya kwamba Yesu alimodify, alimamplify, alirenew the mind of the thief. Angalia leo yule mwizi anavyoiba nafsi kwa Kristo. Ile habari ya yule mwizi iliwekwa pale kwa maandiko ili ujue ya kwamba hata kama ni mtu mwizi, hata kama ni muuaji, hata kama ni jangili, anapokutana na Yesu anabadilishiwa mawazo mapya, yanakuwa ni mawazo ya Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni kahaba, akikutanishwa na Yesu anabadilishiwa mawazo, anaanza kuenenda kwa roho ya Yesu. Namalizia na mfano wa mwisho. Palikuwa na kahaba ambaye alikuwa amekaa katika nchi ya Kanaani ambayo walikuwa wameahidiwa Wanaisraeli. Kahaba huyu aliitwa Rahabu. Tunapata kuona kwamba Rahabu, shetani alikuwa amemfanya awe kahaba, lakini katika ulimwengu wa roho, dhahabu ile, Rahabu alikuwa ni dhahabu ya Mungu. Na Yesu asifiwe. Kilichofanya Rahabu asitambue ni kwa sababu mawazo yake yalikuwa yamenaswa. Haleluya. So shetani akawa anamtumikisha Rahabu pasipo Rahabu kujua ya kwamba tumbo lake lingeleta uzao wa Yesu. My God. Na hii si nguvu za Bwana katika anga hii. Bwana Yesu asifiwe. Rahabu alifanywa na shetani awe kahaba, lakini huyo Rahabu Mungu alikuwa ameweka dhahabu katika uzao wake. Ndio maana ninasema hata kama ni kahaba, akikutanishwa na Yesu mambo yanabadilika, historia inabadilika, mawazo yanabadilika. Ndio maana Yesu anasema sikuja kuhukumu ulimwengu, bali nilikuja ili watu wawe na uzima, tena uzima tele wa milele. Kwa hivyo the speed of God will give you eternal life. The direction of God will give you the blessings you deserve. But the speed of the devil will lead to killing, destroying. Hallelujah. And the devil will steal something from you. The devil came to kill, steal and destroy. So wakati ambapo shetani anakupa mwelekeo wake, ni kwa sababu kuna kitu anataka kuiba maishani mwako. Ni kwa sababu kuna kitu anataka kuharibu maishani mwako. Ni kwa sababu kuna kitu anataka kuvuruga maishani mwako. But when you allow God to direct you, to give you his speed, ni kwa sababu kuna ushindi ameuandaa mbele yako. Ni kwa sababu kuna kibali ameandaa mbele yako. Ni kwa sababu kuna utukufu ameuandaa mbele yako. Haleluya! Kwa hiyo leo fanya uamuzi ulio bora kumruhusu Mungu akupatie mwelekeo wa baraka, Akupatie mwelekeo wa nguvu, na hakika hautajutia. Utafika kiwango cha kusema hakika wema wako na fadhili zako zinanifuata mimi siku zangu zote za maisha. Ndio maana anasema Yesu katika kitabu kile cha Mathayo 6 mstari wa 33 ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, ufalme wa Mungu, na hayo mengine yote mtaongezewa. Seek first the kingdom of God and everything shall be added unto you. Kwa hivyo ukitaka kudumu katika mwelekeo wake, utafute ufalme wake na mengine yote atakuongezea. Napenda ubarikiwe sana mtu wa Mungu. Na wacha neno hili likakulete karibu na Mungu, kafanya maamuzi yaliyo bora. Barikiwe sana katika jina la Yesu. The Lord bless you in Jesus' name. This is Authority Keys Altar. Jina langu naitwa Prophet JeremiahMwaisaka. The Lord bless you. The Lord keep you in Jesus' name.